J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukitazama kalenda yako leo ni April 3, 2024. Karibu kwenye Sport Info Update mbalimbali kutoka hapa JNR Mtita TV, zile ambazo kwenye mitandao ya kijamii tunakuletea hapa taarifa mbalimbali za kisoka. Na kitu kikubwa tunafahamu Young Africans iko kule nchini Afrika ya Kusini, na jioni hii wamefanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utaopigwa siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 4 2024 pale nyumbani kwa Mamelodi Sundowns, wakaribishwa katika mchezo wa pili wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nina update kuhusu Mamelodi Sundowns kupangua kikosi bwana. Pointi ya msingi kwa story kama hizi, kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Mamelodi Sundowns wakati wanaelekea katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans iko hivi. Kikosi cha Mamelodi Sundowns jana kilicheza mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini bwana, ambayo inaitwa PSL, na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Richards Bay. Lakini kocha wao Masandawana anaitwa Rulani Mokwena aliwapumzisha mastaa wake wote waliocheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Ushindi huo dhidi ya timu hiyo inayoshika nafasi ya pili kutoka mkiani umeifanya Mamelodi kujiimarisha kileleni kwa msimamo tofauti wa pointi 11, huku ikiwa na mechi mbili mkononi ikifukuzia ubingwa wa 7 mfululizo kwenye ligi hiyo ya PSL na wa 10 ndani ya misimu 12 tangu mwaka 2014. Ikifikisha pointi 49 kwenye mechi 19 ilizocheza, imeshinda mechi 15, sare 4 na haijapoteza mchezo hata mmoja, ikiruhusu mabao 5 tu, imefunga mabao 34. Kocha Mokwena kwenye mchezo huo wa jana alichezesha kikosi ambacho hakina nafasi kubwa ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza, akianza na golikipa Dennis Onyango ambaye hajacheza kwa muda mrefu kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyokuwa alipoikabili Yanga. Licha ya mabadiliko makubwa, Mamelodi ilicheza soka ambalo watu wengi wamezoea, wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa, nyota wake wakipiga mashuti 13 langoni mwa wapinzani na kufanikiwa kudumbukiza wavuni moja tu kati ya hayo. Bao la ushindi kwenye mchezo huo lilifungwa baada ya dakika 90 na Junior Mendieta. Kwenye mchezo huo Mamelodi walimiliki mpira asilimia 79 huku wakiachia wapinzani wao asilimia 21, wakipiga mashuti 4 tu langoni mwa wapinzani ambao hayakuwa na madhara. Wachezaji wengine walioanza kwenye mchezo huo ni Zuko Mudunywela, Terence Mashego, Motobi Mvala, Bathusi Aubas, Mfelele Mkhulise, Lebohang Maboe, Sipho Mbule, Matias Esquivel, Tashreeq Matthews na Gaston Sirino. Hicho ni kikosi tofauti na kilichocheza kwenye mechi ya awali ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Yanga na kutoka sare ya bila bila hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Mamelodi alikuwa ugenini, ambapo kikosi cha hapa kipa alicheza Ronwen Williams, mabeki wakacheza Khuliso Mudau, Devin Lunga, Mosa Lebusa, Grant Kekana, Teboho Mokoena, Bongani Zungu, Marcelo Allende, Thembinkosi Lorch, Lucas Costa na Peter Shalulile. Mamelodi itaikaribisha Yanga Ijumaa hii katika mechi yao ya marudiano ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika huko mjini Pretoria, ambako timu ya wananchi inahitaji angalau sare ya mabao ili kuandika historia mpya ya kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa wakati Yanga iko jijini Pretoria, Afrika Kusini, kusaka tiketi ya kutinga hatua nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wakati itapocheza na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa hatua ya robo fainali utakaopigwa kwenye uwanja wa Loftus Versfeld. Mchezo huo utaopigwa Ijumaa amepangiwa kuchezesha mwamuzi wa kati anaitwa Dahane Beida kutoka Mauritania, huku akiwa na bahati nzuri na wawakilishi hao wa Tanzania, kwani kabla ya hapo aliwahi kuchezesha na Yanga wakapata ushindi mzuri. Lakini pia ndio huyo alikuwa kwenye VAR katika mechi ya Simba Ijumaa iliyopita, ambayo wekundu wa Msimbazi walilala kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yanga inaingia katika mchezo huo ikihitaji ushindi wa sare aina yoyote kama nilivyokuambia, ili iweze kutengeneza historia nzuri ya kutinga hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Rekodi zinaonyesha mwamuzi huyo amechezesha michezo 16 kimataifa, ambapo timu mwenyeji imeshinda mara 8, sare michezo 4 na kupoteza michezo 4. Huku katika mechi hizo mwamuzi huyo ametoa jumla ya kadi za njano 78 na kwa upande wa kadi nyekundu ametoa kadi 2 mpaka sasa. Mwamuzi huyo pia anakumbukwa kwani alichezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita Kati ya Yanga na USM Alger katika mechi ya marudiano iliyopigwa jijini Algiers, ilikuwa ni Juni 3 mwaka jana. Ushindi huo ulinyima Yanga ubingwa wa kombe hilo msimu uliopita kutokana na kanuni ya bao la ugenini, kwani ilishindwa kutamba katika mechi ya kwanza nyumbani ambapo Benjamin Mkapa Yanga ilipigwa bao 2-1, ilikuwa ni Mei 28 mwaka jana. Dahane amewahi kuchezesha mchezo wa michuano ya kombe la Afrika, yani African Football League maarufu kama AFL, hatua ya robo fainali kati ya Simba na Al Ahly ya Misri, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka jana na kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Yanga ilifika hatua hiyo baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi D na pointi 8 nyuma Al Ahly iliyomaliza pointi 12. Kila laheri kwao Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo. Na hayo ndio mambo mbalimbali ambayo yanajiri, update mbalimbali ambazo nakuletea. Maoni yako ya msingi sana ukiachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.